Mkazi wa Area 4. Na kwanza ni kusalimia wakazi wa Area 4 pamoja na makastoma wangu wale wananileteaga kazi hapa mtaa wa Area 4, kuwasalimia makastoma wangu wote. Kulingana na maoni yangu, Raila wakikutana na Ruto wanafaa wakae chini waelewane, ndio kama ni vitu kama gharama ya maisha inaweza rudi chini, lakini kulingana na mimi hii maandamano walikuwa wanafanya Azimio ati ni juu ya uchumi, barabarani kuharibu vitu, kuchomea watu magari, vitu kama hizo. Mimi kwangu sioni hiyo ikitusaidia. Sababu hiyo uchomaji wa mali, kuharibu vitu ya wananchi bure, mtu ambaye hajui kama iko maandamano ameharibiwa vitu vyake, sioni haja. Lakini sasa although hata kama Ruto kama hata kaa chini na Raila, yeye mwenyewe hata anaweza kaa binafsi chini na watu wake wale ile timu walichagua, atuangalilie kuhusu hii maneno, sababu yenyewe maneno iko magumu sana. Vitu kama hiyo maunga, masukari, maisha imekuwa magumu sana. Kwa hivyo kulingana na mimi, hiyo Ruto anafaa chini, hata kama atakaa chini na timu yake ile alichagua, sababu sioni hii mzee kutuambia ati yeye ako na haja na maneno ya the cost of living. Wakisalimiana saa hii, hata hiyo maneno ingine walisalimiana na Uhuru, round ile ingine walisalimiana na Uhuru, yeye alisahau na sisi. Kwa hivyo yenyewe inafaa maneno iangaliwe, hata kama watakaa chini waelewane, vile sisi uchumi utakuwa bei ya chini, hapo tunaweza shukuru, sababu sioni haja ya fujo. Maisha ni magumu, hii unga ni ngumu, maisha ni magumu, unga iko bei ya juu. Kwa hivyo sisi kitu ya kwanza tupewe amani ya kutafuta hiyo unga hata kama iko bei kali, sababu hakuna haja unyimwe nafasi ya kutafuta hiyo unga. Maisha ni ngumu, hiyo unga kuipata ni ngumu. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa kitu ya maana, nchi ikiwa na amani na watu waangalilie maisha iwe bora kwetu, sababu hiyo maneno ya kufungua safa, hiyo uchaguzi ilifanyika na William Ruto si yeye alikuwa anafanyisha uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa unafanyishwa na IEBC. Na IEBC ndio ilikiria William Ruto ameshinda. Kwa hiyo maneno ya kusema uchaguzi safa zifunguliwe, hata alipeleka malalamishi yake kotini, angesemea huko safa zifunguliwe. Na nimesalimia bibi yangu Teresia Joki na watoto wangu na makastoma wangu wote wale wananileteaga kazi. Na ningesema waendelee kuniletea kazi hata kama maisha ni magumu tu. Kazi yangu ni kuwatengenezea viatu hapa, kuwashonea, kuwawekea soro, vitu kama hizo. Asante sana. Haya, kwa majina ni Amos Watolo Mwangi.